Nikienda kwa swali la pili, kwa nini NGO itumie mashine za EFD? Jibu ni moja tu, kwamba kamishna anataka kujiridhisha na matumizi ya ile NGO kama nilivyozungumza pale awali, ili aweze kujua je, yale matumizi yote ambayo yamefanyika pale yana relate na lengo la ile taasisi, I mean NGO. Kama relate, ina maana tayari umedivert katika ile objective ya NGO, na tayari commissioner pale atakuwa na interest na kodi. Na kuzungumzia commissioner ni TRA, lakini pia ni serikali. Lakini kama matumizi yote yatakuwa yameingia katika upande huo wa kusaidia au wa lengo la ile NGO kuanzishwa, basi ina maana utakuwa hauna faida yoyote, na pale ndio hautalipa kodi. Sasa EFD inasaidia katika utunzaji wa kumbukumbu, si kinginecho chochote, ni utunzaji wa kumbukumbu. Wanasema ni shahidi mwaminifu. Unapokuwa unalipwa katika activities zozote, hata kama ni za kibiashara, labda NGO inafanya biashara, basi lazima iwe supported na mashine ya EFD. Kama imetekeleza, I mean imetimiza ile kigezo cha kuwa na hiyo mashine ya EFD kwa mapato au mauzo ya kuanzia shilingi milioni 11 na kuendelea, taasisi yoyote ya biashara yoyote lazima iwe na mashine ya EFD. Mashine ya EFD, narudia tena, haikati kodi, ni utunzaji wa kumbukumbu, ni kama kitabu cha risiti. Swali jingine ilikuwa ni, nafikiri nimeshalijibu kwamba NGO ni non-profit organization, haijiendeshi kifaida, then kwa nini inaingia katika masuala ya kutumia mashine lakini pia kulipa kodi. Nafikiri nimeshalijibu ili kamishna aweze kujiridhisha kwamba kweli lengo la ile taasisi linafanyika kikamilifu.